Bwana, tupo na Christina Mwagala, naona tabasamu kubwa kabisa. Vipi bwana, hii moja ni umepata alama moja dhidi ya Young Africans.
Mimi nimekasirika, sijatabasamu.
Umechukia?
Mimi nimeshukia sana kwa sababu sisi hapa furaha yetu ni kumfunga Yanga na sio kutoka sare kama ambavyo tumetoka.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi tunasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Pointi moja ambayo tumeipata ni nzuri. Sawa, ni nzuri kutokana na msimamo ambao tupo, imetusogeza kutoka kwenye pointi 19 na sasa tumekuwa na pointi 20. Ingawaje katika moja ya malengo na maandalizi ambayo tulikuwa tunaifanya sisi kama TRA, tulikuwa tunajiandaa ili tuweze kushinda na uwezo.
Kwenye mechi.
Yeye kwenye mechi, kwani tumetoka kucheza mechi ipi? Sasa tulikuwa tunacheza na Ndanda. Yaani ukiangalia, mimi nataka niwaulize wachambuzi tena hasa Isa Adede.
Naam.
Wewe hii Yanga kila siku mnaisifia Yanga ipi? Au ni nyingine? Sio hii ambayo tumecheza nayo.
Yanga hii ambayo haijapoteza mechi takriban mwaka mmoja.
Hii. Yaani ndio hii hapa. Yaani unajua sioni sababu ya nyinyi kuendelea kuimba kila siku. Hakuna timu hapa.
Kama kwenye asilimia kwa namna kama kwenye asilimia Christina, kama kwenye asilimia 100 kwa namna ulivyoona hapa, unawapa asilimia ngapi ya 100?
Yaani hakuna timu. Na ndio maana nazungumza Asilimia 15. Asilimia 15. Yaani kwa timu ambayo kila siku timu imejaza machawa, timu imejaza machawa, timu ambayo inajisifia inasajili usajili wa mabilioni ya fedha, wachezaji kutoka huko wanatambulisha.
Kwani hujawaona hapa wachezaji wa mabilioni?
Sijaona mchezaji wa bilioni hata mmoja.
Wapo wameingia hapo.
Hapana, sijaona. Kwanza wachezaji wao hakuna hata mmoja ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha TRA. Hakuna mchezaji wa Yanga anaanza kwenye kikosi cha Etienne Ndayiragije, hakuna.
Pacome.
Hakuna, yani hapa mimi sijaona. Yaani mimi sijaona. Afu jana sio kwa sema wachezaji wao wanaumwa. Mbona wamecheza leo? Mbona wamecheza?
Sio wengine wameumia.
Sasa wengine wameumia, mbona wamecheza? Yaani sisi hata ukija ukituambia mchezaji fulani hata kuwepo, sisi wenzako hatushtuki. Sisi wenzako hatushiki kabisa. Kwa sababu nilichokuwa nakizungumza jana kwamba TRA ndio timu namba 1 barani Afrika. Yaani TRA ndo namba moja.
Moja.
Kwanza Yanga ilimpa nafasi kubwa, nafasi 5.
Afrika ipi?
Yeye nafasi ya Afrika hii ya kwetu, kwani kuna Afrika nyingine zaidi ya tunaoishi?
Ya hili bara.
Bara la Afrika TRA ndo namba hii, ndio namba 1.
Lakini Yanga wamekosa wachezaji 7 huku kosa mchezaji mmoja.
Wachezaji 7 wamekosa wachezaji 7, wamekosa wachezaji kina nani?
Depu
Wamewasajili nani waliowasajili? Sio wamesajili wachezaji hao wenyewe hapa.
waliocheza leo
Sisi ni wachezaji wao wamewasajili. Si ndio mlikuwa mnaenda kuwapokea airport? Si ndio mlikuwa mnawatambulisha usiku wa manane? Si ndio nyinyi kila siku na mic mnawaimba wachezaji kwenye vipindi mnawaimba?
Mbona mjawafunga sasa?
Ndio hawa.
Chance ile mmepata mmeshindwa kuwafunga.
Yaani swala nisikilize nikwambie. Ubora wa wachezaji wa TRA huwezi kwenda kuwahukumu kwa nini hatujafunga. Si unanielewa? Usihukumu kwamba kwa nini hatujashinda. Ndio maana nimekwambia sisi kama sisi tumeumia kupata pointi 1 kwa Yanga. Sisi tulikuwa tunataka tupate pointi 3 kama ambavyo tulipata mara ya kwanza.
Ndio.
Lakini kwa sababu mpira wa miguu unazunguka, tutakutana nao tena. Lakini napenda kuwaambia hivi kitu kimoja. Hakuna mchezaji wa Yanga anaingia kwenye kikosi cha kwanza cha TRA. Hakuna. Umesema mkosa wachezaji wangapi leo?
7.
7 tu. Katika hao 7 wanacheza wapi? Yaani wamesajiliwa wapi? Wanacheza ipi? Wanacheza ligi gani?
Hii
Hii ya kwetu.
Ya NBC.
Si ile kwanza ligi yetu bora sana.
Ndio.
Ligi yetu bora mno, bora. Ligi yetu bora, na ndio maana tumesema TRA ni namba 1, timu ambayo ni bora na inafanya vizuri katika ukanda huu wa Afrika.
Tena mmefurahia sare kwa sababu niliona baada ya mchezo mlikuwa mnapongezana pale jukwaa.
Kupongezana lazima tupongezane kwa sababu mchezo umeisha salama. Ujue mechi iliyopita hatukucheza hapa na wewe mwenyewe ulikuwepo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapongezana kuona kwamba mechi imechezwa na imeisha. Kwa matokeo hatuwezi kupongezana sisi kwa sababu sisi, yani sisi tulikuwa tunataka kuwafunga, sio kutoka nao sare.
Maana kama mlikuwa mna uchu.
Lakini kwa sababu mpira umeisha vizuri, umeisha salama na mechi imeisha, mashabiki zetu hawajaumia ambao wamelipa viingilio, ndio maana tulikuwa tunapongezana na ndio maana tunawapa pongezi wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. By the way, ulikuwa unaona tulikuwa tunapoteza muda wachezaji wa Yanga hapa. Muda kidogo wanadondoka. Muda jamani, kama wachezaji hawapewi chakula wakala, kama hawana bajeti ya chakula, waseme TRA tuwaingize kwenye bajeti ili na wao pia wao wanapata chakula.
Kwa mnapeleka lawama kwa kujiangusha.
Wachezaji wanachezaje mechi dakika 2? Wewe mchezaji mkubwa unasema mchezaji mkubwa professional, unadondokaje? Kila dakika unadondoka, kila dakika unadondoka, mara umetoka, unapoteza muda.
Sasa inawezekana mlikuwa mnawachezea labda faulo, ndio maana unaona Mzamiru katolewa na kadi nyekundu.
Wewe wachezaji, yani sisi TRA tukawachezee faulu wachezaji wa Yanga.
Ndio maana Mzamiru katolewa na kadi nyekundu.
Nauliza swali, sisi TRA tukawachezee faulu wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga? Serious, wewe unaona kuingia akilini?
Kwa hiyo hata dakika za nyongeza mmeonewa.
Ya dakika za nyongeza, mimi siwezi kudili na mwamuzi. Yeye mwamuzi ndo anaona kwamba nini ambacho anataka kuongeza hizo dakika. Sisi hatuna mambo ya waamuzi hawezi kuyazungumza. Ushaelewa? Lakini mimi ambacho nazungumza ni kwamba Huwezi kuwa mchezaji mkubwa unaojinasibu timu ambayo imebeba makombe na makombe, unacheza unapoteza muda kwa kujidondosha. Ni lazima wachezaji wa Yanga wawaige wachezaji wa TRA United Sports Club. Wachezaji wote wamekuja kucheza, yes, wawaige.
Kwenye nini?
Wawaige kwenye kila kitu, kwenye discipline, kwenye kila kitu wawaige. Wewe umeona mchezaji wa TRA anadondoka hapa? Umeona mchezaji wa TRA anapoteza muda bila sababu ya msingi? Wewe umemuona mchezaji wa TRA anapoteza muda? Kwa hiyo performance sisi hatuwezi tukaiga, hawana performance yoyote.
Performance mbona sasa nyie mwaigi ya kufunga?
Wangekuwa na performance wangeshinda. Na nisiwasikie wanaleta sababu kwamba wamesare na TRA kwa sababu hawajakaa masaa 72. Masaa 72 kwa wanazunguka kwa kama masaa 72 yapi? Mimi sisi leo tumecheza leo tarehe 18, si ndio?
Lakini ukiachana na mechi, ratiba namna ambavyo naiona ipo tight sana.
Tarehe 22. Ratiba, kila mmoja ratiba imembana, sio wao. Kwani wao wanacheza dunia yao? Wao wanacheza dunia ipi? Ratiba inayopangwa inapangwa na mamlaka, na lazima tuipongeze TFF na bodi ya ligi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Wanapanga ratiba kutokana na nafasi na muda ambao tupo. Si unaelewa? Hii mechi ya leo imechezwa ni kiporo. Kwa hiyo kama mechi ni kiporo, wao walikuwa toka hapo dakika ngapi? Kwa kujidondosha vile, hata ungewapa dakika 100, kwa sababu wachezaji hawana stamina, hawali wakashiba, hawapewi lishe.
Wachezaji ambao hawana stamina wa Yanga
Wachezaji wa Yanga hawana stamina, hawana lishe.
kama nani mmoja
Wote hawana lishe, hawana mchezaji mwenye lishe pale hata mmoja. Waangalie wachezaji wa TRA jinsi ambavyo walivyo, watu ma strong. Kimuona Chobwedo akipiga na kwambia anapiga mpira, anapiga kweli. Na mchezaji bora wa mchezo. Wangetoa man of the match. Angalia golikipa. Kwanza golikipa wao siku hizi, golikipa namba 1 anadaka mpaka upepo ni Jean Noel ya Monome. Golikipa mmoja, yani hakuna golikipa Gabon, hakuna golikipa yoyote ambaye anaweza kumfikia golikipa wa TRA United Sports Club.
Mmemtoa wapi yule?
Kwa hiyo ndugu zangu, wafikisheni salamu.
Mnaenda kusherehekea wapi sasa?
Tusiwasikie wakilalamika ratiba, tusiwasikie wakilalamika wana majeruhi, wachezaji ni wa kwao. Leo nisisikie mtu anasema oh, sisi tumepoteza mechi kwa sababu wachezaji wana majeruhi. Majeruhi wachezaji wao ni kina nani? Yaani nyinyi kweli serious. Key player timu nzima yenye machawa wengi, si ndio?
Hivi
Key player wao mchezaji wao ni mmoja tu. Leo hii baki sijui Pacome akinani, hakuna shughuli. Yaani Pacome akiwa na changamoto Yanga haina shughuli, haina. Sasa sisi TRA nasema hivi, yani Pacome akiwa na, si wamesema jana Pacome wanamkosa.
leo alikuwa na changamoto.
Wamesema Subaka wanamkosa. Ina maana wao key player wao ni wachezaji wawili. Kwamba Baka akiwa yupo Yanga imekufa. Nani Pacome akiwa yupo Yanga imekufa. Kweli timu inasajili mabilioni? Hapana, wakavue kambale pale Jangwani, kwenye jangwa pale. Wavue kambale pale, wachukue wabadilishe jezi. Mechi ya pili waje wacheze. Na wakiona leo hii Yanga hawajaridhika, wachukue kambale.
Yaani mnataka kucheza na Kambale.
Tunaweza kucheza, wachukue kambale, wavishe jezi za Yanga. Sisi tuko tayari kurudiana mechi hapa. Kama wakiona hizi pointi moja kwao kuipata imekuwa ni maumivu, turudiane hapa.
Shukrani.
Asante.